Mapema kwamba tutakuwa naye asubuhi leo Geoffrey Mwashiuya ambaye ni mchezaji wa zamani wa Young Africans.
Kutoka alikuwa Yanga.
Alikuwa Yanga Afrika. Mambo
Nyota wa zamani wa Kemondo.
Wanakuaje?
safi.
Eh.
Kimondo kaka.
Tunaweza tukapata msaada kidogo?
Ah, hiyo kaitamka kwa swaga
Kepi karudi juu ya au kama inawezekana pia ikatoka. Tukuone vizuri au ni
Tuko na
au tunalinda.
swaga.
kipara. Na kipara huyu ambaye hapo fresh.
Ya, hapo sasa hivi kidogo nafuu.
Kipara cha mbuzi au kipara chenye cha familia?
Hii cha familia.
Kuna kile kipara
Mambo
Poa sisi inakuwaje?
kinachonyolewa kwa matukio kile.
safi. Sogea kwenye maiki kidogo alafu tukaribishe vizuri. Karibu sana Bongo FM, karibu kwenye Bao la Asubuhi.
Na nashukuru sana. Asante, nashukuru sana.
Sawa, wachezaji mkiwa nje ya mkiwa kwenye eneo lenu la kazi kidogo mnatuonaga sisi watu fulani hivi tunachambua. Moyoni mnajiulizaga, wakiwepo hapa wataweza kweli hii kazi?
Mimi kama mimi huwa najiuliza mlicheza, maana mnachambuaga. Mnachambuaga vizuri sana.
Mmecheza?
Hawa mmecheza, mbona tuchambua vizuri sana.
Safi, karibu sana Bongo FM, karibu kwenye Bao la Asubuhi, na natamani sisi tuliopo hapa ndani na Watanzania tufahamu nini hasa Geoffrey Mwashiuya anakuja nacho this time around. Tunafahamu ligi imeisha, so ni time ya dirisha la usajili, usikute umesajiliwa sehemu hatujui na tukapata exclusive hapa.
Kweli.
Nini hasa umekuja nacho kwenye Bao la Asubuhi leo?
Kikubwa nilichokuja nacho ni kwamba watu wafahamu kwamba mimi bado nipo, kwa sababu ni misimu mitatu sijaonekana kwenye ligi.
Cool.
Yeah. Kwa hiyo nimekuja hapa watu wajue kama mimi nipo, pia nimekuja kuzungumzia Songwe Festival ambayo iko tarehe 25 mwezi wa saba.
Ha? Hebu irudie vizuri, irudie vizuri hiyo.
Songwe Festival.
Songwe.
Yeah. Ambayo inafanyika tarehe 25 mwezi huu mkoani Songwe.
Ambayo msimamizi ni wewe.
Msimamizi mimi pia na mkuu wa mkoa. Yeah.
Mkoa wa Songwe.
Yeah.
Wow. Nini hasa kinachoenda kufanyika kwenye hii Songwe Festival? Ni marathon, ni mechi, ni bonanza, na dhima hasa ya Songwe Festival ni kuwafikia kina nani?
Mimi na imani kwamba ni kurudisha kwa jamii. Pia kuna mambo mengi ambayo yatafanyika, kuchangia damu, kujifunza vitu vingi, kwa sababu naamini kwamba Songwe ni mkoa ambao ni kivutio kila mtu. Mimi nataka watu waje kuangalia kwamba Songwe ni wapi, yani kuna nini. Yeah.
Na.
Itapigwa boli.
Hata boli itapigwa.
Kwa hiyo ni bonanza.
Yeah, kwa sababu watakuja wachezaji wakubwa kama kina Faisali, kina Msuva, kina Yondani. Ni watu ambao nimewaalika kwamba kuja support.
Okay. Sawa. Songwe mnapafahamu?
Eh, why not?
Mmepita Songwe?
Why not? Wewe ndio peke yako hujafika. Sawa, Jeff, ukirejea historia yako ina link moja kwa moja mtaani. Na kabla sijaenda mbali, mimi nataka uniambie kwa nini kwenye mkono wako kuna tattoo ya My Mom is a Hero.
Kwenye maisha hamna kitu kama mama.
Oh, wow.
Yaani mamangu nampenda sana, ni mamangu ambaye amenilea kwa shida sana. Kwa hiyo ilinibidi nifanye hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, nilitaka kuuliza hicho, lakini twende kwenye dhana ya tamasha lenyewe. Wewe umekuwepo Songwe, umetokea Songwe, umeenda Yanga. Siwezi kuzungumzia sana mazingira ya Yanga na vitu vingine vya namna hiyo. Nataka kuniambie tu vijana wa Songwe unataka kupitia tamasha hili wafahamu nini kuhusiana na mpira, lakini kuhusiana na vipaji walivyokuwa navyo. Kama umemtaja mama hapo kwamba ndo aliyekuwa shujaa kwenye safari yako, inawezekana kuna vijana wengi wa Songwe ambao hawaoni hiyo nafasi na wao wana mashujaa wao ambao pengine wanapambana huku nyuma. Nini ambacho nawaambia ili waweze kupitia hili tamasha?
Na ndio maana nimeamua kufanya ile tamasha ili nao vijana asiwe tu Mwashiuya, atokee hata Mwashiuya mwingine.
Nice.
Mimi nataka watu waje wajue kama Songwe pia kuna vipaji, kwa sababu watoto wengi wanashindwa kupata fursa kwa sababu watu hawaendi kule. Kwa hiyo nataka watu wakienda kule wajue kama kuna vipaji pia kule. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo umewaalika baadhi ya maskauti au viongozi wa timu ambao watakuja kuangalia talent za Songwe kwa sababu kwenye hiyo mechi kutakuwa na Songwe All Stars dhidi ya mastaa wa Premier League, ndio hivyo?
Yes, yeah.
Kuna watu ambao umewaalika labda watakuja kuangalia vipaji vya wachezaji ambao watachezea Songwe All Stars.
Yeah, nishamwalika Mrisho Ngassa ambaye ana akademi yake na imani atakuja kuangalia vipaji pale.
Sawa, Peter, uliza swali then.
Yeah.
Okay.
Mimi niwakumbushe watu pesa ipo dakika 55 pale.
Kutoka Kilimanjaro. Swala ya hela, hata utani kabisa. Okay. Nibaki kwanza kwenye tamasha ambalo umeliandaa hapo. Umesema umemwalika kwa mfano Ngasa, umealika wachezaji wengine wa ligi kuu ambao wanakuja kucheza hapo, lakini pengine kusudio la kwanza ambalo lilikusukuma kuanzisha hii Songwe Festival, inawezekana kabisa ilikuwa pia ni pamoja na kutaka baadhi ya wachezaji fulani fulani kuwapush wewe kama wewe, au mpaka waone tuna watu wengine.
Niliamua hivyo kwa sababu Songwe hamna timu ya ligi kuu au daraja la kwanza. Niliamua hivyo kwamba yani Songwe ibadilike, isiwe kama mikoa mingine. Mikoa mingi ina wachezaji au ina timu za ligi kuu. Kwetu kule kuna wachezaji wengi, au sio? Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo ili wachezaji wengine wapate fursa, vijana wengine wapate fursa ya kucheza mpira.
Sawa. Pita, swali lako jingine ambalo unauliza ili
Sasa nitakuwa nimeshampeleka mbali.
Aha.
Mimi nataka nimrudishe nyuma kidogo. Unajua kuna kipindi fulani alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao kwenye peak.
Okay.
Pengine kabla hatujarudi huko, labda hapo hapo kwenye ile tukio lako, kuna kama ulivyosema, nilishawahi kuona wakati fulani pale Vwawa watu wakicheza mpira na nikawa najiuliza tu, kumbe kuna watu ambao wana uwezo wakakidimua vizuri tu kwa kiwango cha juu sana.
Sasa ndio nikaona kwa nitampeleka mbali kidogo. Hebu tumalizane kwanza na ile afu ndo nitamrudisha.
Mimi nataka uniambie tu wewe kwa experience yako na kumbukumbu yako, unakumbuka baadhi ya vijana ambao pengine mlikuwa nao wewe mwenyewe unasemaga, mbona huyu kama pengine alikuwa anakosa bahati tu, alitakuwa pengine hata kutangulia kutoka kabla yangu and so on. Unakumbuka vijana wa namna hiyo?
Wako wengi sana, wako wengi sana. Yaani hata nasemaga kwa nini asingetoka yeye nikatoka mimi. Yaani kuna blaza mmoja anaitwa Felix, alikuwa anacheza winga, anaitwa Elia Afrika, yani Afrika ndo anajua mpira huyo Afrika huyo.
Da, Afrika huyo.
Yaani unaweza kusema bora akacheze pale kwa Duke Abuya, akacheze kwa Haruna.
Mm.
Yaani anajua mpira kweli kweli, yani wako wengi sana wanajua mpira.
Hivi changamoto huwa ni nini kwa vijana ambao wako kwenye mitaa yetu ya Kitanzania lakini hawafiki Premier League, hawafiki kwenye hata tu kwenye
Wana ubonda.
Mimi
championship? Changamoto huwa ni nini huko mtaani? Nini kinawasumbua? Kwa sababu kuna story nimewahi kupata tena hapa hapa Dar es Salaam, mchezaji kama tunayemfahamu, jamaa mmoja wa Kinondoni,
yeah.
Mashaka.
anajua vizuri lakini yeye malengo yake labda kucheza ndondo kwa sababu kule anaona kuna kipato na nini na maisha yake yanaenda.
Pogba, yeah. Cheza ndondo. Sahi.
Changamoto huwa ni nini? Kuna wengine pia unaambiwa kwamba family pia imekataa, au wengine ujuaji pia umezidi, so unakuta akifuatwa na timu hii yani anaona so level yake na vitu kama hivyo. Nini changamoto mtaani?
Unajua kila mchezaji anakuwa labda na malengo yake. Mchezaji mwingine anaweza kuwa na malengo kwamba mimi mpira wangu utakuwa ndondo tu. Au mwingine labda atakuwa akashaambiwa anajua basi kashavimba mabega. Mwingine anaweza kaenda kwenye timu mazoezi hataki, yale mazoezi ya uvumilivu unajua. Kuna watu wengine kama yule Kolokomba, unamkumbuka yule? Yule alishakuchukuliwa mpaka Simba, lakini mimi kipindi hicho nilikuwa mdogo, niliambiwa kwamba alikimbia kwa sababu ya mazoezi.
Namjua.
Kwa hiyo ni kila mtu anapokuwa anajipangia. Mtu mwingine anaweza kaa na mpira malengo anataka kucheza kwa sababu ya ndondo, mwingine atashindwa kufanya mazoezi hivyo, lakini kuna watu wengi wanajua mpira.
Ujuaji hapo, mimi nimewahi kusikia hata wachezaji baadhi wa ligi kuu wa ndani wazao, kumradhi, mna ujuaji, yani baadhi yenu, sio wote, wana ujuaji.
Wanajuaje?
Au kunyoosha statement hapo tuseme utofauti huu wa ligi na mtaani na soka la mtaani.
Namalizia swali langu. Kuna wachezaji wanajua sana au mnajua sana, yani mnajua ukweli mpira. Kwa mwalimu akisema ingia kwenye training, wakati wa training ingia, hebu hapo fanyeni hivi fanyeni hivi, kuna zile session za program kwenye training.
Yeah. Yeah.
Mchezaji mwingine ana mwalimu nini hiki, yani mbona kama unanitesa wakati mimi najua, yani nipeleke tu uwanjani muda wa mechi ufike nimalize kazi.
Mbona kama unanitesa? Nimalize. Yeah.
Especially nyakati ambayo wewe ulikuwa unavuma sana Young Africans.
Yeah.
Kulikuwa kuna wachezaji wa aina hiyo wengi tu ambao nasikia kwamba walikuwa na ratiba zao za training na maamuzi yao binafsi, nini wafanye nini wasifanye.
Yeah.
Shida inakuja wapi Mwashiuya? Ni ujuaji sana au ni kweli mnajua na hampaswi kufanya training program kama ambazo mwalimu anataka?
Mimi nachoamini, lakini nikikumbuka kipindi fulani alikuja Chicken Man Lwandamina. Yondani alikuwa anampenda sana. Yaani hata kama tuna mechi labda kabla ya siku tatu, Anaweza kumpumzisha tu ndani asifanye mazoezi kwa sababu anamwamini kwamba atakachoenda kukifanya ni sahihi. Kuna mtu mwingine anaweza asifanye mazoezi akacheza mechi. Mwingine anaweza kumfanyisha mazoezi ndo karibu kabisa. Kwa hiyo inakuwa inatofautiana, huyu mtu nambalance vipi, huyu mtu nambalance vipi.
Lakini kuna ambao unaambiwa wasipofanya mazoezi hayo na baada ya mazoezi I mean, baada ya mechi anaenda kupumzika, au sometimes kambi zilikuwa hivyo hivyo. Nakumbuka kipindi fulani mlikuwa mnakaa Nefaland nafikiri hapa Manzese.
Yeah.
Mazingira ya pale yalikuwa sio kwamba ulinzi ni mkubwa kwamba wachezaji wanaweza kupata huo utulivu 100%. Kwa hiyo outing za hapa na pale, usicheke, ni ukweli. Outing za hapa na pale pale Manzese zilikuwepo za kutosha, Magomeni, kuja mpaka Shekilango, Sinza, mlikuwa mnafika sana. So wakati wa mechi mnakuwa mnashindwa kudeliver kile ambacho hata kama mwalimu alikuamini, unakuja baadaye kumprove wrong mwalimu, au wewe mwenyewe unajua kucheza chini ya kiwango, kwa sababu kiwango kweli unacho, lakini muda wa mazoezi hukufanya mazoezi na muda ambao ulitakiwa kupumzika ulikuwa uko mtaani.
Mimi siamini kwamba una
Sio wewe, namaanisha wachezaji.
ya ndio maana
Na sasa hivi nasikia wageni wamekuja kuwapa kama funzo.
yeah.
Naambiwa kama Max pale Yanga Afrika anawapelekea sana moto wenzie.
Ana swali sana.
Ana sio kuswali tu, anafanya mazoezi kwa wakati, kabla hujaingia kwenye training unamkuta na vitu kama hivyo.
Yeye kashawahi mapema. Sahihi.
Kwa hiyo unakuta wewe mchezaji mzawa unaona namba kwa mbali usipokuwa makini.
Ni kweli hata hivi mpira Tanzania sasa hivi umekuwa sana. Kwa hiyo kama wewe mzao utakuwa umelala mwenzio amewahi, ina maana utakuwa unakaa nje. Kwa hiyo ni kweli maprofessional wametufunza. Ukiangalia kama Max, kama ulivyozungumzia Max, mechi zote karibia ligi nzima kacheza. Lakini aje kama wewe unacheza naye namba moja kama Dogo Edmund pale, maana peta kwa changamoto. Kwa lazima ujipangilie na wewe.
Sawa. Tumkaribishe pia Almanus kidogo wakati unaendelea kukaa hapo kwa sababu tunayo story nyingi sana. Wakati tunarudi kwenye Songwe, na tunaweza kusogea kidogo kwa hapa ili tumpate pia Almanus ambaye ni mratibu wa Songwe, na atatuambia hii Songwe Festival kuna vitu vitu sisi tunaopenda nyama zipo, nyama choma,
Yaani wewe ndio nyingi sana.
Wasanii wapo?
burudani zipo.
Tumemwita Shakila kutoka nani huko mbele.
Almanus Mambos.
Shakira Wambozi.
Wakina Cheo.
Shakira Wambozi fulani.
Almanus Mambos, karibu kwenye Bao la Asubuhi.
Ah, safi kabisa. Asante sana, hongereni, mmependeza.
Ah.
Mmependeza kweli kweli.
Tunashukuru na napokea kwa niaba ya Upete na nimepokea.
Mpete namjua mzee wa Nongwa.
Umependeza. Sawa. Almanus, Songwe Festival ni mradi wa aina gani na tunategemea hudumu kwamba msimu huu upo na misimu inayofuata?
Yes.
Yaani mwendelezo.
Yeah, Songwe Sport Festival ni moja ya tamasha ambalo cha kwanza limekuja kuibua hisia mpya kwa kanda ya kusini, kwa sababu Songwe ni mlango wa SADC, lakini kwa namna jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana wadau mbalimbali kwenye kuhakikisha kwamba wanapata timu ya ligi kuu toka Kimondo imeshuka, imekuwa na changamoto kadha wa kadha. Lakini unapozungumzia Songwe kwa upande wa soka, Geoffrey Mwashiuya ndo icon ya mkoa wa Songwe,
Ndo star wetu.
Wow.
yani ndo star wa Songwe. Ndipo utakapowatafuta
Kweli ndo Samatta.
Ndo Samatta wa Songwe.
ndipo
Wow.
Our own.
utakapokuja kuwatafuta akina Ezekia Mwashilindi, akina Stefano Mwasika alikuwaga Yanga na akina Eliuta Mpepo na kadhalika. Lakini Songwe Sport Festival imeandaliwa na Geoffrey Mwashiuya ambaye ndiye aliyeleta idea kwa kushirikiana na Global Elite Sport Promotion pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe.
Wow.
Kwa hiyo taratibu zote za serikali zinaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, ambayo kwa wameona ni ina impact kubwa sana kwenye mkoa kwa maana ya kutangaza mkoa, lakini pia unaenda kufungua fursa mpya kwa mkoa wa Songwe. Lakini pia kulikuwa na changamoto nyingi huko nyuma. Kwa hiyo wameamini kupitia jambo hili litaleta hisia mpya kwa wadau wa michezo, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja na kwa wananchi kwa ujumla. Moja ya malengo ambayo yapo kwenye Songwe Sport Festival ni kwanza ni kurudisha kwa jamii kupitia Geoffrey Mwashiuya. Amecheza Yanga mpaka hivi sasa, anaendelea kucheza na tunaamini kupitia yeye ni icon, kwa kupitia yeye pia ni kioo kwa vijana wakiona hiki kinafanyika, Pia kitawatengenezea hamasa kwenye kupambana. Tunahitaji akina Geoffrey wengi, lakini pia kuhamasisha mazingira ya utalii. Tunajua Songwe kuna masuala ya utalii na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana moja ya kitu ambacho serikali imetuelekeza kupitia Songwe Sport Festival ni kuhamasisha utalii, vivutio vya utalii vilivyopo Songwe na kadhalika.
Sawa, namrudia Almanus wakati huu nakukumbusha zimebaki dakika 7 tu. Nashon atakuja kutoa pesa hapa ambayo ni shilingi 200,000 za Kitanzania kwa Watanzania 60. Kwa hiyo hapo ulipo chukua simu yako, unaenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 32 1. Nyingine tunazozisikia ni nini hasa?
Utofauti wake ni kwamba unajua Songwe mpira upo chini. Tukubali hilo, mpira upo chini. Na unapozungumzia tofauti na mikoa kama Morogoro, kuna timu kama Mtibwa, lakini kuna wachezaji wengi akina Dickson Job, akina Kibwana na kadhalika. Lakini ukizungumzia Tanga, kuna akina Mwamnyeto, akina Zawadi Mauya na kadhalika, lakini kuna timu ya Coastal Union. Songwe tuna Geoffrey Mwashiuya ambao wachezaji wanacheza ligi kuu, na mzungumzia Ezekiel Mwashilindi na wengine baadhi ya kina Kasanga hapo Tanzania Prisons. Kwa hiyo tukaona kwamba tulishirikisha ofisi ya mkuu wa mkoa kutengeneza idea, kwa maana ya kwamba hiki ambacho tunakifanya tunahitaji kuwa kiwe endelevu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tukaja na Songwe Sport Festival ambayo cha kwanza itakuwa pia ni kuhamasisha wadau kuwekeza kwenye michezo. Na moja kampeni iliyopo kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa ni kuweza kutafuta namna bora kupata timu ya ligi kuu, licha ya kwamba wanaamini kuna baadhi ya wadau ili waweze kuhamasika kuwekeza kwenye mpira lazima waone kitu kinafanyika, na hiki Songwe Sport Festival ikifanyika itaibua hisia mpya. Ndio maana unaona Geoffrey Mwashiuya ameweza kuwasiliana na baadhi ya wachezaji kama hivyo akina Msuva, lakini akina Feitoto, na pia sio tu akina Ngasa atakao kuwepo, wale makocha ambao watakuwa wanaangalia vipaji, watakuwa na wadau wa michezo, makocha wengine kutoka sehemu mbalimbali ambao watakuwa wanaangalia vipaji. Ndio maana asilimia kubwa Songwe Sports Festival ile squad ya Songwe All Stars imezingatia under 20, yani wale vijana ambao ndo kwanza wanachipukia. Kwa utakuta tutamix kidogo, akitakuwepo kina Mwashiuya, kina Mwashilindi, watakuwepo kina Eliuta Mpepo, lakini wengi wao watakuwa ni wale vijana ambao ndo kwanza wanaweza wakawa kwenye soko, tofauti na hawa kina Stefano Mwasika ambao muda wao umeshaisha, kina Hassan Mwasapili muda wao umeshaisha. Kwa hiyo sasa tumeangalia, ndo maana tumeelekeza kuangalia kwa vijana kwamba tunaporudisha kwa jamii, lakini pia lazima tuangalie ni vipi tunaondoka vipi kuanzia hapa ambapo tumeanzia tamasha, lakini itakuwa ni endelevu, haitaishia tu hapo mwaka huu. Kwa hiyo itakuwa ni endelevu mpaka huko mbele.
Safi. Kwa hiyo kama wewe ni mdau unataka kushiriki Songwe Festival, unataka kuwekeza, mtu ameona Geoffrey Mwashiuya ni kijana mpambanaji, anaweza kufanya nini?
Ndiyo.
Lakini pia kuna wale ambao wanataka tu kuja kwenye hiyo siku, labda kuingia uwanjani, kufanyeje, kutazama mechi, kuenjoy na nyinyi, kuna ticket?
Yes, tunaandaa utaratibu wa tikiti, nadhani utaanza kutangaza wiki ijayo Jumatatu. Na kiingilio tumeweka ni shilingi 2000 kwa mkubwa, lakini 1000 kwa mdogo. Kwa maana kiingilio chako hakitapotea bure, kwa sababu kiingilio chako unaweza ukatoa, utaangalia mechi, utaangalia matukio mbalimbali, lakini itakuwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii. Yaani kile kitaenda kuwaona watoto wenye mahitaji na kadhalika. Kwa hiyo sio tu kwamba unakuwa umepoteza, unakuja umeshuhudia mpira, lakini pia kutakuwa na program mbalimbali, elimu mbalimbali zitakuwepo, watu watachangia damu kwa sababu kutakuwa na jogging asubuhi, kutakuwa na mechi mbalimbali za vijana mpaka kuja ile main card ambayo itakuwa ni kati ya Songwe All Stars dhidi ya mastaa wa ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtu akija hatakuwa amepoteza muda wake bure, kutakuwa na burudani.
Na mdau?
Mdau tunawaalika wadau mbalimbali, wanaweza wakanitafuta mimi kama mratibu mkuu wa Songwe Sport Festival, lakini mimi anaweza kumtafuta Geoffrey Mwashiuya. Mimi namba yangu ni 07 46 42 22 38, 07 46 42 22 38. Lakini pia kwa Geoffrey Mwashiuya pia anaweza akamtafuta kupitia namba yake
Mimi na imani mratibu atakutafuta wewe.
Sawa.
Sawa sawa. Vizuri, umeweka vizuri.
Hamna shida.
Jambo likiwa lina mtu mmoja ambaye anaweza kupokea simu, na mtu mwingine ambaye anaweza kuzungumza na wadau, na mtu mwingine ambaye ndio star wa jambo, maana jambo limeenda vizuri. Sio upete, mambo yake yote anataka kufanya mwenyewe.
Mwashuya mjanja, Mwashuya mjanja, Mwashuya mjanja kakimbia zile simu za kaka ni support na kipaji.
Upete wewe jambo lako lote ndio kufanya mwenyewe, kupakua chakula.
Wapi naweza nikahitaji hapa hapa mwenyewe akaniaje niaje hapa nipigie.
Mimi tena.
Nyumbani baba, kazini chizi.
Sawa, tunaendelea na stori za Kampa Kampa tena kwenye bao la asubuhi, dakika 57, dakika moja imesalia.
Ndio.
Peter Lugendo atakuja hapa ili kukupigia simu wewe mshindi ambaye umeshinda shilingi 200,000, ambaye ulicheza na kushiriki kwa kwenda kwenye menyu yako ya malipo kalipa bili ambayo ni namba ya kampuni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri kuthibitisha muamala. Watu wanadai hapa, wanakuja kwenye tamasha, lakini je, wanataka kupata story yako fupi tu ya Young Africans, Geoffrey Mwashiuya.
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje usajili mpaka ukafika pale? Usajili wako ulikuwaje na purukushani za kwenda kwenye usajili wa Young Africans? Niliwahi kupata story fulani fulani kutoka kwa Cheo Lutengano. Sasa Cheo naye ana story nyingi.
Ni
Iko on.
Cheo hawi kuedit huyo.
Sema tu.
unajua
Sasa ngoja ni nanili maana ungetumia hiyo hapo.
Kumbe ulisikia sio za huyu?
sio za mimi.
Kama wewe ni muongo.
Nation. Ngoja tuende kwenye dunia mpya alafu.
Unajua Mwashuya mimi tumesoma naye shule moja.
Kama
Na that time mimi niko form 1, yeye alikuwa form 3. Aliondoka mwezi wa 6 nadhani kwenye UMISETA, ndo alikuja kuhama shule yetu. Kwa hiyo tulisoma kama miezi 6 hivi. Alivyotoka ndo ulikuwa unaenda Makongo bila shaka.
Sema tu nilikuwa na akili darasani. Si niliondoka kwa sababu ya akili.
Kumbe ulikuwa smart, ulikuwa mtu smart.
Umeona? Kwa hiyo tumetoka sehemu moja.
umeshaambiwa wewe ulikuwa muongo. Kwa hiyo angalia wewe usije ukamtunzia siri hapa.
No, shida unajua kuna story nyingi sana za uongo za kutungwa ambazo zimekuwa zikitokea sana.
Yani kweli.
Na mimi nawajua watu wa Mlowo, kwetu Mbozi Mlowo, watu wa kule tunaongea sana.
Sahihi.
Tunaongea sana na nataka leo ili swali ambalo nakuuliza na hizo story ambazo zipo nchi nzima.
Zipo, zinasemekana.
Sahihi.
Kwa sababu mimi sana natokea Mbozi kwa Mwashuya alofanya hivi alofanya hivi. Nadhani hata wewe zimekufikia.
Atakuja kutuelezea. Ngoja tuende kwenye dunia mpya.
Kwa hiyo tunataka leo uclear.
Sawa. Tunaenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha. Tukirudi hapa Geoffrey Mwashiuya tuko naye na atakuja kutuelezea kwa upuko pia. Mbeya nafikiri. Wakati mnasajiliwa kwenda Young Africans. Lakini wewe pia usajili wako ulikamilika vipi na unafika Young Africans? Stories zilikuwa nyingi sana. Mpaka baadaye watu wanasema ukawa pengine unahisi kwamba mambo hayaendi vizuri. Ilikuwaje?
Mi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mi nimesoma shule ya Makongo hapo, shule ya jeshi hapo. Baada ya kuondoka kule, niliondoka form 3, nikahamia hapo kwa sababu ya UMISETA. Nilichaguliwa UMISETA, nikaja Kibaha hapo. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Oscar Milambo, ndo alikuwa mwalimu wa michezo hapo Makongo hapo. Ndo akanichukua ile nikanasoma bure hapo. Baada ya hapo nikamaliza form 4, lakini mimi darasani nilikuwa sio mtaalamu sana. Kwa hata matokeo yangu mimi mpaka leo sijui nipata ngapi.
Ya form 4.
Sijui yani hata nipata ngapi. Baada ya hapo nimemaliza shule nikarudi nyumbani. Bahati nzuri nikuta ndo hiyo Kimondo kwa daraja la kwanza. Alikuja ambaye alikuwa anaimiliki alikuwa anaitwa Eric Ambakisye. Alikuja pale nyumbani kama kuniomba, ni sio kama ni saini anipe hela, alikuja kuniomba. Sasa bi mkubwa alikuwa anakataa. Akamwambiaje, mimi mwanangu hawezi kwenda kucheza Kimondo, labda utupe chochote. Kipindi hicho sasa ndo kipindi cha kulima. Akasema mimi nitaleta mifuko miwili ya mbolea. Nikasema mama chukua tu tutapata mbolea. Kwa hiyo nilipoenda Kimondo ila sikusaini mkataba wote. Yaani nilikuja kama kuombwa, nikapigwa tu picha nini, ilikuwa mechi na Maji Maji pale pale kwa CCM. Nikacheza ile mechi vizuri, yani kila mtu akanipenda kwa sababu ilikuwa muda hajaniona kule. Baada hapo nikacheza tena mechi nyingine ya pili. Baada hapo tukawa kuja kucheza mechi na Friends Ranger, ile timu ya Mzozo hapo Manzese.
Manzese.
Hiyo mechi ilikuwa inaonyeshwaga TBC nadhani hiyo mechi. Tulikuwa tunacheza pale wapi? Karume kipindi hicho.
Karume
Mimi ndo first time nacheza uwanja mzuri, nishazoea kwenye mitope nini, viwanja vibovu.
Mm.
Namshukuru Mungu ile siku nilicheza sana mpira. Kwa baada ya kumaliza pale mpira kila mtu akawa anakuja, anapiga picha, naomba namba, mimi sijui kama kiongozi au nani. Walichukua watu wengi sana pale, kiongozi wa Azamu, Simba, Yanga, ila mimi sikujua Yanga au wa Simba wa Azamu.
Mm.
Baada hapo nipigia simu nyingi sana. Simu ya kwanza ilikuwa Ali Mayai Tembele, tuko Manzese pale kambini.
Mhm.
Kanipigia simu, mimi sikujua kama ndo yeye. Kaambia chukua bajaji njoo si. Kipindi ndo Coco Beach sijui ndo sijui yani.
Mm.
Nikachukua bajaji pale bwana nipeleke Coco Beach si sehemu gani, akamwelekeza kwenye simu. Mimi nikafika pale, mimi sielewi, si unajua mimi ndo young boy sielewi.
Mm. Mm.
Fika pale nikamkuta Ali Mayai na Hussein Nyika. Kaniuliza maswali pale, bwana una mzazi? Nikamwambia ndio. Unasoma? Kama nishamaliza shule. Kaambia tutakupigia, si watu wa Yanga. Nikamwambia sawa. Kaambia mtu yote asikupigie simu tena. Simu ukiona namba ngeni usipokee.
Mm.
Ni kweli kwa sababu mimi si nilikuwa mdogo, nikiona namba ngeni sipokei.
Mm.
Ila muda huo sasa nishajua kabisa Simba ananitaka, Azamu ananitaka. Kuna mtu akanidokeza. Ndio maana alipokuja kuniambia kwamba namba ngeni usipokee, ni kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa baada ya pale kesho yake tukaenda zetu mkoa. Nikawa nimeshaachana nao pale, wakasema nitakupigia simu. Baada ya pale tulirudi mkoani, nikaa kama wiki. Kuna siku kabla bibi yangu hajafariki, pale maskani kuna dogo mmoja alikuwa anachunga ng'ombe, alikuwa hayupo.
Mm.
Bibi akasema nenda kazichunge hizo ng'ombe. Nikawa nimeondoka, nilikuwa na kisimu changu kidogo kidogo hivi nini. Niko mida kama saa 6 hivi mchana, nikatumia meseji kwenye simu mule. Sasa sijajua hii meseji nasoma nini, kumbe ni tiketi ya ndege.
Mm.
Nikapigiwa simu na Hussein Nyika, kuna meseji imeingia, nikamwambia nimeiona na sijui inaelezea nini. Akasema panda gari nenda Songwe Airport. Sasa mimi nashangaa nende airport na wapi na wapi. Mimi ndege sijai kupanda.
Mm.
Naanzaje kuipanda hiyo ndege?
Mm.
Nikamkuta pale blaza, bahati nzuri niliporudi nyumbani nikamkuta blaza, nikamwambia blaza, wameniambia nende da. Nani? Kasema viongozi wa Yanga. Akasema nenda. Pale paka nitumia nauli kama 70,000 ya kutoka pale maskani mpaka Songwe, kutoka Mbozi mpaka Songwe Airport. Bahati nzuri nikapanda gari pale mpaka Songwe mida kama saa 8 hivi. Nilipofika pale nikampigia simu, sasa hivi niende wapi? Akasema hiyo message hiyo kuna mtu tamuonesha hapo getini. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale nikamkuta muuni amekaa pale blaza fulani, nikamuonesha message hapa, akasema nenda pale. Nimeenda pale nikachukua tiketi, akaniambia nikakae kule. Sasa kule naingia kule ndo nakuta kuna watu wamekaa nasubiria ndege.
Mm.
Afu ndege inanguruma basi sijui inakaa wapi sielewi maskini.
Mm.
Baadaye pale muda umefika kama saa 9 hivi na nusu.
Mm.
Kanaingia kwenye ndege. Sasa tiketi yangu sijui namba ngapi. Bahati nzuri pale nikamuuliza sister, alikuwa kama wewe tu.
Mm.
Mm.
Nikamuonesha tiketi akasema kaa pale dirishani. Nikaa nimekaa pale. Mkanda sijui kufunga, inabidi anifunge tena. Ndio kukalia chuma mama pale.
Pole.
Eh.
Inarukaje hii tena ndege hii? Naisikilizia tu nimekaa na mkoba wangu wa sabuni tena.
Eh. Eh. Mkoba wa sabuni ina maana.
Mkoba Bob Marley.
Ah.
Mm. Una mikoba fulani.
Nguo mbili tu nimebeba.
Eh.
Oh. Na ulikuwa una pesa?
Yaani kama pesa nitoe wapi ile nimebaki kama ni 40,000 si alafu yale matu.
Baada ya kutumia ile 70. Eh.
Ah.
Huo mfuko ndo ile ilikuwa
Kakibunda kalikuwepo, sema ndo sikujua matumizi yake natumia nini.
Oh.
ile mifuko ndo ilikuwa inaita rasket, eh?
Bob Marley.
Ile unaifunga huku na huku.
Mikanda miwili kama Ronaldinho ile.
Okay.
Ah.
Eh.
Ehe. Eh.
Sasa pale ndege kanaondoka. Sasa sijui anaenda kunipokea nani Dar es Salaam.
Mm.
Ndege imeondoka pale kama dakika 45 sio 48 ile nimetua pale. Yaani sijatoka hata nje mlangoni hapo.
Mm.
Nimeshikwa mkono na mtu nisomjua.
Mm.
Kwenye gari pwa
Katu.
Mm.
tinted naenda kuchunwa.
Hujauliza?
Niulizwe wapi? Yaani nimeingia kwenye gari nikajua hapa ndo wale wale.
Eh.
Bahati nzuri kumbe ndo wale wale. Nikamkuta mle Senyika, kuna blaza moja alikuwa anaitwa Kaisi macho makubwa.
Mm.
Mm.
Edwin.
Nikachukuliwa pale nikapelekwa hoteli moja pale Kariakoo. Nimekaa pale Kariakoo kama wiki 2. Sijasaini wala nini.
Mm.
Yaani nimekaa tu pale ila hela ya kula naletewa pale safi. Ila naambia mtu yote asiingie humu ndani. Kaambia haina shida. Bahati nzuri sasa babangu alikuwa ananisimamia, alikuwa ameenda Zambia kipindi hicho anachukua mafuta ya magari anaenda kuchukua Zambia kule.
Mm.
Ndo alikuwa ananisimamia pia tu vya mpira wakati nasoma Makongo hapo.
Mm.
Sasa alivyoambia Jofu ameenda Dar, akamaki akanipigia simu, nasikia upo Dar unafanya nini? Nikamwambia nipo Yanga. Upo Yanga? Alokutoa huku nani?
Mm.
Tumia hizo namba. Nikamtumia namba, alikuwa katibu Tiboroa.
Mm.
Mm.
Nikamtumia nani Hussein Nyika akawapigia.
Mm.
Bwana, mbona mwanangu amekuja Dar, sijui kinachoendelea, naomba mwanangu arudi. Hapo sijasaini.
Mm.
Bahati nzuri Tibu alikuwa mstaarabu, katibu akasema basi mimi nakuja kumalizana naye huko kwa mkoani. Mimi nimebaki Dar, yeye akaenda mkoani.
Mm.
Sijui alizungumza nini, ila mimi nikuja tu natoa mkataba, nikachora nini changu baridi.
Mwaga wino.
Ndio maisha yangu ya Yanga Afrika.
Ulijua ni shilingi ngapi una sign?
Kwa sababu si nisema mwenyewe.
Ilikuwa ni shilingi ngapi kama hutojali?
Hiyo siri yangu mama.
Ilikuwa ni pesa, lakini pesa ndefu ambayo ilikuna somehow ilikubadilisha maisha ya kwako na bi mkubwa nyumbani.
Ni pesa. Namshukuru Mungu bwana. Ya. Wabi mkubwa anaishi kama Yesu sasa hivi. Yaani ukija pale utawala.
Wow.
Mwanangu yani.
Nice.
Sawa, kabla pengine huja tip hapo, ni kweli kwamba ulipotoka Botswana ulikamua mechi alafu kampa Juma Abdul akushikie hela?
Wanasema
Kuna mtu alikuwa ananiambia hapa kwamba Juma Abdul.
Ilikuwa sio Botswana, ilikuwa mechi ya nane Djibouti, ilikuwa ni Djibouti na ilikuwa Kagame ile.
Mm.
Mbona hata King Kiba nilipaka 200,000, sema hela zilikuwa nyingi sana.
Kwa hiyo ukampa mtu akushikia.
Yani mimi jezi yangu ilikuwa ndogo, kama kaka Juma nishikie hizi hela, si alinitapeli, lakini alinipaga. Alinipa, si kama alinipa zote sijui.
Juma Abduli.
Juma Abdul alinishikia kaka mkubwa.
Okay.
Sasa sijui kama alinipa zote maana sikuhesabu.
Ah.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, ulikuwa unataka kuuliza nini?
Unajua ulikuwa sana. Nadhani ilikuwa miaka 18, 19.
Yes, yeah. 19 hivyo, 19.
Na wanasema ulikuwa star ukiwa kabla hujajiandaa, ukiwa mdogo sana. Pengine hicho ndo ambacho kilifanya career yako isidumu kwa muda mrefu Young Africans.
Labda ndugu mtangazaji, kuna maprofessional wanatoka nje, unajua? Mimi kama mimi Mtanzania nimecheza miaka 3 Yanga, namshukuru Mungu.
Sure, sahihi.
Yeah, yani afu mimi sikuondoka Yanga labda kwamba uwezo ulishuka au labda hivyo.
Mm. Mm.
Mimi niliondoka Yanga kwa sababu matatizo yalikuwa kama mengi pale.
Mm.
Sinajua kile kipindi cha bakuli, siwezi kudanganya.
Mm. Yeah. Hali ilikuwa ngumu kwenye club.
Siwezi kusema hali ni ngumu, sawa, ilikuwa hali ngumu. Na ndio maana mimi niliamua kuondoka, sikuachwa, niliondoka mwenyewe.
Mm. Mm.
Yeah.
Sawa, tupitishe. Yanga ni klabu ya aina gani kama wewe mchezaji? Ina pressure ya ndani ya mashabiki na pressure ya viongozi, lakini pia sijui wakati huo Instagram ilikuwepo, na lakini pia hata mashabiki tunaambiwa wanawapa pesa, lakini pia hata warembo ni wengi,
Yeah.
Bebes.
pressure ni kubwa sana kwa wachezaji, especially kama Simba, Yanga. Wewe uliweza kuhandle hiyo ama nayo ilikuwa changamoto kwako? Especially umetokea sehemu huko, hatukatai, lakini kidogo exposure haikuwa kama Dar es Salaam, sehemu ambayo watu ni sehemu ambayo ipo karibu kuliko mikoa mingi Tanzania.
Yeah. Timu kubwa zina pressure.
Mm.
Yaani cha kwanza kama huja maintain lazima una pressure. Kama ulivyosema mitandao ilikuwepo ni kweli. Yaani wachumba ni wengi, ni wewe tu na akili yako.
Mm. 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 Na nidhamu sasa, ile discipline, kwa sababu tunasikiaga huko mnatoroka kambini, mtu akuforce vipi unakuja umetoroka kambini. Mwisho wa siku klabu imekuja kushtuka, meneja akaja kushtuka akamwambia viongozi umepewa labda adhabu, labda hutokuwepo kwenye mechi inayofuata na vitu kama hivyo. Iliwahi kukukuta?
Mimi sijawahi toroka kambini. Kwanza unatorokaje kambini wakati kuna mlinzi pale nje?
Wanatoroka.
Basi hao manguli.
Mbona stories zipo, uonaje kwenye mitandao timu inasema imemfungia mchezaji fulani kwa sababu alirudi late, alirudi amelewa, alitoroka kambini, mmeenda mikoani huko.
Inawezekana, lakini mimi sijawahi kutoroka kambini.
Okay.
Sijawahi.
Na umecheza pia
Pressure ilikuwepo.
Ya, pressure ilikuwepo kubwa sana. Yaani kwanza timu kubwa kama Yanga kila siku anataka matokeo.
Mm. Mm.
Yaani msipata matokeo afu umecheza vibaya.
Mm.
Yaani sijui kama utaweza kumaintain mechi inayokuja.
Kuna siku ushawahi kujuta kwamba kwa nini umejiunga Yanga?
Sijawahi kujutia kwa nini nimejiunga Yanga.
Kutokana labda na labda matokeo.
Mimi toka nimecheza Yanga hamna matokeo yamewahi kuniumiza.
Mm.
Yeah.
wakati unaingia Yanga ndio wakati ambao Simon Happygod Msuva alikuwa kwenye prime yake, na wakati anakaribia kuondoka kila mtu alikuwa anasema Geoffrey Mwashiuya ndo mrithi wa Simon Msuva. Ulikuwa unaziona hizo story
Ni kwa sizioni kwa kweli, kwa sababu Msuva alikuwa anacheza namba 7, mimi namba 11.
11?
Yeah.
Lakini nazungumzia ile kuibeba timu kwamba wakati huo Msuva ndo star wa timu na watu walikuwa wanaamini kwamba kama Msuva anaondoka upande wa kulia basi nguvu kubwa inahamia upande wa kushoto, kama ambavyo Simon Happygod Msuva aliingia pale wakati ambao Mrisho Ngassa ndo anamalizia, na watu walikuwa wanaamini kwamba sababu Msuva anaondoka basi Mwashiuya ndo atakayekuwa star wa timu.
Yeah.
Ilikuwa inakupa mzigo kichwani kwamba sasa hapa natakiwa kuibeba Yanga and so mazingira ya namna hiyo.
Yeah, mazingira yalitokea kwa sababu kila mtu aliamini kwamba mimi naweza kuchukua nafasi ya Msuva, lakini kwa bahati mbaya ndo mkataba wangu kunaisha. Msuva anaondoka na mimi mkataba wangu kunaisha. Yeah.
Maisha ya Yanga na maisha ya timu nyingine, umeenda Singida, umepita kwingine, utofauti mkubwa, lakini pia ukikumbushia soka la mtaani na soka la ligi kuu, utofauti mkubwa umekuwa wapi? Inawezekana tunasema tu wachezaji wana vipaji, lakini ulivyofika ligi kuu ukaona maisha ni tofauti kabisa. Misingi ya utofauti inakuwa wapi?
Na yani ukizungumzia mpira wa Uswahilini na ligi kuu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ligi kuu kuna programu, Uswahilini hamna programu. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, sasa hivi tunategemea tukuone wapi Geoffrey Mwashiuya? Tunategemea kuona kipaji kile ambacho tulikuwa tunakitazama zamani hizo, wengine tunakisikiza kwenye radio, kinaweza kurudi hivi karibuni?
Mimi naamini kama Mwenyezi Mungu alikupa kipaji ni kipaji tu, ila msimu ujao mtaniona, ila siwezi kusema mtaniona wapi.
Ukute tiketi zimeshakatwa hapa.
Mpaka sasa hivi simu nyingi.
Nice.
Kubwa Mungu tu.
Kitu gani ambacho unaweza kukirekebisha sasa hivi wakati ule ulishindwa kukirekebisha?
Nilikuwa na wakala tu agent, kwa sababu kipindi kile nilikuwa sina agent.
Okay.
Yeah.
Nice.
Na katika story ambazo zinasemwa, issue ya kutokuwa na mawakala pia ilipelekea ukawa unapata kile ambacho hukustahili kwa kile ambacho ulikuwa una perform.
Yeah, ni kweli hata tu maslahi nishadhulumiwa sana. Kwa sababu mtu anaweza kuhitaji kusajili na kupiga wewe kama wewe, na ukienda pale atakupa uswahili, lakini ukiona meneja, meneja atakuwa na msimamo.
Au unaweza ukaambiwa pesa ukasema hii kubwa, kumbe kwa kiwango chako ulitakiwa upewe kubwa zaidi ya hiyo.
So anaweza asikwambie kwamba kubwa, ila akwambia bwana nitakupa milioni 5 nyingine nitakupa, yaani ndo kwa heri.
Oh.
Yeah, lakini muda usha saini.
Sawa, mi nakushukuru sana Geoffrey Mwashiuya, lakini pia Almanus, na tunawaahidi sisi kama Bao la Asubuhi team, lakini pia Bongo FM tutakuwepo na tutazidi kuipa nguvu Songwe Sports Festival na kuhakikisha kwamba wadau, mashabiki na hata sisi wenyewe tunakuwepo kama part ya kusupport jambo hili. Hongera kwanza kwa wazo na tunaamini litaendelea.
Inshallah.
Kwa hiyo tunawashukuruni sana kuwepo kwenye Bao la Asubuhi asubuhi ya leo. Niwatakie siku njema ya kazi, ya majukumu.
Nawe pia.
Asante sana. Yes, mtazamaji na msikilizaji wa Bao la Asubuhi Bongo FM pale YouTube, lakini pia unaitusikiliza na kutufuatilia live hapa ndani. Tunakukumbusha tu kwamba na nusu dakika 7 zimesalia. Unaweza kwenda kupata pesa ambayo ni shilingi 300,000 ambayo inakuja pale dakika chache zijazo, lakini pia 100,000 moja zinaendelea kutoka. Namna ya kushiriki ni rahisi sana. Upete yuko hapa na atakupitisha. Wakati huo mimi naendelea na story za kwingineko.
Sawa, kwenye kupitisha huko kwa mzigo tayari sana, tayari kabisa. Kisikia mtu anasema hatari kabisa.